Ni muda mchache nimeona nizungumze machache kwa rafiki zangu, jamaa zangu, hasa wale ambao tunafanya nao, tunasaidiana kutafuta ufumbuzi wa kutoka hatua fulani kwenda hatua fulani. Nimeona niyaseme haya machache, yanaweza kawa ni msaada mkubwa au tukajua kitu gani cha kufanya katika ziara hiyo ambayo tunakwenda nayo. Watu wa grupu O ambao damu yao haina mafuta na grupu B tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100, zaidi ya 100. Watu wa grupu B, watu wa grupu A positive wanachukua takribani, jana nimerusha kipimo kwenye Facebook yangu, unaweza ukaenda ukakiangalia, kutoka baada ya siku 30 zikaongezeka siku 20 kwa mtu wa grupu A positive ambaye amedumu na virusi takriban miaka 11 na amekutana na changamoto nyingi na amepata maambukizi zaidi ya mara 2 na amebadilishiwa dawa mara 4. Ninachompendea mama huyu, maskini ya Mungu, siwezi kusema hali yake ilivyo, lakini tukikubaliana tukutane siku fulani, mimi nachelewa, yeye kaishafika. Na ana daftari lake, anaandika kila kitu ambacho anachofanyiwa. Nimefarijika sana kwa umakini anauonesha. Na mimi niseme kwa nia nzuri sana, sina tabia ya kujimwambafai, lakini niseme kwa nia nzuri sana, tulipofika sisi watu wa 4A9, tokea tupate uhuru hatujaona alipofika mtu aliofika tulipofika sisi. Iwe ni mahaba yako tu, una umtaki Msigwa au Msigwa labda lugha zake na nini, lakini kama tutapeana ushirikiano, tutafata makubaliano, mimi na hakika kwa muda mfupi mafanikio ni makubwa sana. Kwa message yangu hii fupi ni kuwataka watu tuzidi kufuatilia. Lakini mahaba yako unaweza ukaacha kufuatilia. Kuna watu wengine na washangaa, unawaambia tukutane baada ya siku 4, anakuja ndani ya siku 8, siku 9. Hana hoja, hana mambo ya maana anayokuambia, lakini mtu mzima unamtizama, unabakia unaishia kumtizama tu. Tafsiri ya kukagua baada ya siku 4 ni kuona tunawezaje kufanya mapinduzi kama tumekwama, ili tukifika mwezi mmoja au ule mwezi na wiki moja, tukifeli sana tupate 90%. Ndiyo maana yake, kwa sababu wenzetu wanaokula dawa za maisha ufumbuzi huu hawana, na watu wanachoka, madhara makubwa. Kuna kiongozi mmoja nitamjibu kistaarabu. Nitamuonesha watu wawili ambao wamefeli na madaktari wamesema kwa maandishi wameshindwa kuwahudumia kwa sababu dawa zote walizobadilisha zimefeli. Mmoja nimemtibu kwa mwezi mmoja na siku 20. Mmoja ambaye ameungua, mwili umeungua na dawa hizo zinaambiwa za kitaalamu, mwili wote umeungua, na picha ninazo, hospitali alizokwenda ninazo kwa gharama zangu. Amependeza na tatizo limeondoka. Nitampa kumuonesha, kunajua kuna matusi mengine ya kiungwana, unamjibu mtu kwa hoja ili aweze kuona kumbe inawezekana. Na mimi milango iko wazi, na washukuru wanaokuja sasa kwa niaba ya challenge na T.R.Msigwa. Nafurahi sana kwa nia safi, kwa sababu tunabadilishana mawazo, tunaona ambao wao walikuwa hawayaoni, kumbe yanawezekana. Hata urafiki yangu Tabora ambaye mimi sijamuona kwa uso, kafanya tafiti, alisema haiwezekani. Unasemaje kitu hakiwezekani wakati hujui? Lakini kwa sababu najua wataalamu wetu uwezo wao wa kuelewa na taaluma zao zilivyo, huwa sina tabia ya kubisha. Tukae mezani. Tumekaa mezani, yeye sasa ndo anasema kumbe wewe una uwezo mkubwa kuliko dawa zetu ambazo tunazotoa hospitali. Tafiti ni kutafuta. Tumepata tulichokitafuta. Anayotaka tukae mezani tuweze kuona namna gani tunakubaliana. Kwa hiyo maneno yangu machache haya ninayozungumza leo, Umuhimu wake ni mambo mawili. La kwanza, na wasihi wanaotaka lakini kuondokana na mstari ule wa positive, tushirikiane kwa kuheshimu makubaliano. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, zingatia maelekezo unaopewa na T.R.Msigwa au tutaopeana na T.R.Msigwa. Ndio maana nasema wewe ambaye huna vipimo, mimi nimenunua vipimo, njoo pale tupime. Wewe una uwezo wa kununua vipimo, kaa nyumbani kwako pima. Na ninasema sijaona isipokuwa mtu mmoja tu, na ninajua na nimepata ufumbuzi wake ambao inanigharimu pesa nyingi, lakini nitamtengenezea kwa sababu sitaki kuwa na alama ya kuulizwa ninapokutana na watu tofauti tofauti. Kwa sasa nasema bila hofu na mtu yote, naweza nikamwambia hilo kwa watu wa group O na B. Sina hata wazo aje mtaalamu kutoka Japani, aje kutoka chuo kikuu. Tena hawa chuo kikuu hapa ndo hata sifikirii. Ninathibitisha pasipo mashaka yoyote yale. Watu kidogo wanachukua muda mrefu ni watu wa group A, AB. Hawa wanachukua muda mrefu kwa sababu damu yao sana ina mafuta. Watu wa group O ambao wanakawia kidogo ni wale wenye damu yenye mafuta, lakini wanapata mafanikio, yale mafuta kwenye damu yanaondoka, cholesterol inaondoka, hata moyo unafanya kazi vizuri, ile kuchoka, sio ile sukari, kila kitu kinakuwa vizuri katika safari yake ya maisha. Kwa hiyo ninawasihi sana ndugu zangu, hata leo nimetumiwa kipimo na mtu mmoja kutoka Singida, ambao mimi huwa sipendi kutaja jina la mtu kwa sababu si vizuri, mpaka mwenyewe kwa furaha yake hawezi kutaja. Kwa kipimo alichonitumia, na mimi nimemtumia ujumbe, ningesema tungekuwa tunajali watafiti wetu wa ndani na kazi zinazofanywa na watafiti wetu wa ndani, saizi nimeshapewa kitu fulani muhimu sana, kwa sababu kwa tarehe nilizokuwa nazo tokea anze kupima mpaka leo kipimo cha 10 ni negative ya mbali sana kwa ARV au dawa zingine ambazo zinatoka nje, angeipata kwa miaka 10 pasipo mashaka yote ile. Na sijaomba msaada kwa mtu yoyote. Jana nilitaka kuomba msaada kwa rafiki yangu ambao ni tajiri mkubwa sana, alikuja kunitembelea, lakini nikakumbuka nilisema siwezi kuomba msaada, na kwa uwezo wa Mungu nitafanikiwa na mambo yatakuwa mazuri bila kumtegemea mtu.